Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni wakati na saa mwingine tena tukikusogezea habari za kimichezo pamoja na burudani. Mimi nikuambie kwamba hapa ni sehemu husika ambapo wewe utapata habari pamoja na burudani zote kwenye viunga vya kimichezo. Jambo la msingi la kuweza kufanya ni kuweza kujiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na habari moto moto kama hizi kila siku. Naam, bwana, klabu ya Yanga hivi sasa ni klabu ambayo inafanya vyema kweli kweli na ni timu ambayo imejihakikishia ushindi kwa 90%. Na si jambo la kawaida kwa mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua, makubwa anayofanya, ameendelea kuhakikisha na kuaminishia mashabiki ya kwamba timu ya Yanga itaendelea kuvuka mipaka vilivyo. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza wadau na kuacha midomo wazi kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ni baada ya superstar mkubwa worldwide, namzungumzia Cristiano Ronaldo, kuweza kuizungumzia na kuweza kuitaja timu ya Yanga miongoni mwa timu ambazo zimekuwa kama tishio barani Afrika, na ameshawahi kukutana na baadhi ya vipande ama klipu za video zikionyesha jinsi ambavyo timu hiyo imekuwa ikikabiliana na timu nyinginezo. Hivyo basi swala hili limekuwa ni trending kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa tayari kuweza kushuhudia makubwa ambayo Yanga atayafanya, lakini hii ni respect kubwa sana kwa klabu kama Yanga kuendelea kuonyesha kwamba wanaendelea kupambana na kufika kimataifa zaidi, kwa sababu si swala dogo mchezaji kama Cristiano Ronaldo kuweza kutoa appreciations, yani kuikubali timu kama Young Africans. Hili sio swala la kawaida hata kidogo. Ni hongera na pongezi kubwa kwa uongozi pamoja na wachezaji, ma players wamehakikisha kwamba wanaionyeshea timu yao mwanga na nyota ambayo itazidi kung'ara kwa vizazi na vizazi. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga nasi hapa, hakikisha una subscribe, kulike pamoja na kushare ili usipitwe na habari hizi moto moto za kimichezo pamoja na burudani za kila siku.